Na muscles umedumu nayo kwa muda gani?
Ni kama inaweza ikafika mwaka.
Mwaka.
Ilikuwa inaenda inaongezeka kidogo kidogo.
Aha. Okay.
Sasa hivi ndio ilikuwa imeshika zaidi, sasa nikawa sijaripoti popote.
Halo. Nivumilie kidogo kama dakika 8 hivi. Na ukitembea unaendesha gari afu ukabanwa, unaweza ikawa
Mguu na sasa nasema hapa, nashukuru Mungu niliweza kuinua mguu kukanyaga breki na parking ipo, basi nikashukuru. Lakini unajua muscles zikikaza inauma sana, mpaka kuja kukaa baadaye nikakaa vizuri.
Ingekusumbua.
Nilipofika nyumbani nishukuru, kwa sababu gari siendeshi mara kwa mara, siku imetokea dharura tu. Sina mtu wa kunipeleka, basi nikachukua gari na ikawa shida. Na naweza kugonga kweli, maana yake mguu huwezi ukafanya unavyotaka, inabidi ufate mguu unavyotaka.
Okay. Hii wiki ya 4, si ndio?
Ya nne ndio.
Ukifanya tathmini yako kutokea wiki ya kwanza au siku ya kwanza mpaka wiki ya 4, tathmini yako ikoje?
Kwa kweli naona naendelea kawaida tu, kwa sababu nilikuwa sina matatizo yoyote yale. Sasa nashindwa kujua kipi ni kipi.
Ilikuwa ni muscles tu.
Muscles tu ndio ilikuwa inanisumbua, kwa sababu sinaendelea na zile sasa nani za hospitali zile ARV. Sasa kwa sababu nilikuwa natumia zile, wala sijisikii tatizo lolote, najisikiaga niko vizuri tu. Na baada ya kukuona wewe kwenye YouTube nikaona nikutafute.
Okay.
Zile ARV nimezitumia muda mrefu, karibu miaka 10.
Miaka 10. Na ulibadilisha mara ngapi?
Kubadilisha aina hizo nani.
Hizo dawa.
Naona ni mara moja tulikuwa napata zile za kwa kila baada ya mwezi. Sasa hivi napata kila baada ya miezi, yani mitatu mitatu, miezi 6.
Naam. Haya, karibu. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Nilipokuja last week bwana akaniambia jitahidi kila siku asubuhi ukiamka kunywa lita 1 kabla hujaanza kunywa dawa. Na jioni kabla hujaanza kunywa dawa lita 1, na mchana na kunywa lita 1, kwa lita 3.
Una uzito kiasi gani? Kilo zako?
Kilo zako una kilo kiasi gani?
Kilo na kilo kama 82.
82.